Ni tukio la mtu mmoja ambaye ni mwanaume kukutwa mwili wake ukiwa amepoteza maisha katika eneo la Partimbo Kiteto, ambapo EATV tumelazimika kuzungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hili akiwemo kiongozi wa dini, ambapo hapa wanaeleza.
Kwa hiyo asubuhi wakati tunapita kwenye barabara kubwa tunaelekea kwenda kulisha mifugo, tulipata kumwona yule bwana amekaa pembeni mwa barabara. Sasa haikuwa rahisi sana kuweza kumsogelea kwa sababu tulimwangalia kwa mbali, kujaribu kumuita, lakini hakuweza kuitika. Sasa pale kwa sababu tulikuwa na mifugo, tukaacha watu wamejaa pale, kwa tukatarajia kwamba lazima watoe taarifa.
Mimi niko hapa kwenye kituo cha bwana. Naona napigiwa asubuhi na jirani kwa bwana mtumishi, hapo kuna mtu amelala barabarani. Njoo. Ikabidi niende. Kufika kwenda kuna mtu amejikunja amelala. Lakini nilipomwangalia idadi kwa mtu amefariki. Sasa kulikuwa na majirani akasema tuone taarifa polisi.
Mimi nilikuwa napita tu hapa wakati nimetoka nyumbani huko juu, tulikuwa tunaenda kijiweni hapa, kufika hapa tukaona watu wamejaa hapa. Kuangalia hapa polisi walikuwepo hapa, ndo walikuwa wanapakia mtu anasema amefariki hapa barabarani.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara amepata pia fursa ya kuzungumzia tukio hili, ambapo EATV tumezungumza naye kwa njia ya simu.
Tukio hilo ni kweli limetokea, lakini mpaka muda huu bado hajatambulika. Ila tu inasemekana ni mwanaume mwenye umri kati ya miaka 40, ambapo mwili wake uliokotwa kwenye hiyo barabara ya Kiteto kuelekea Dodoma, eneo la Patimbo. Tunaendelea kusihi wananchi ambao wamepotelewa na ndugu zao wafike katika hospitali yetu ya wilaya Kiteto kuweza kumtambua, na pia wasipende kutembea mmoja mmoja mazingira ya usiku, hasa hasa hususan kipindi cha usiku.
Labda kamanda, pengine mwili huo unaonekana kuwa na majeraha?
Hapana, mwili umekutwa hauna jeraha lolote, ila mtu tu kiafya ndo alikuwa amedhoofika kidogo.
Katika hatua hiyo, mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka naye ampata madhila kushambuliwa na watu wasiojulikana katika eneo la Kiteto na silaha kali, ambapo hata hivyo kamanda hapa anamzungumza.
Hakuna anayeshikiliwa mpaka sasa hivi kwa matukio haya yote mawili, isipokuwa uchunguzi tu ndo unaendelea. Wananchi waendelee kuiamini serikali yao. Nchi iko shwari na mkoa wetu wa Manyara uko salama, kwa waendelee na shughuli zao kama kawaida kwa ajili ya maendeleo binafsi pia na taifa letu.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.